Leo hautoweza kutuzuia kufanya kile kitu ambacho tunachotaka kukifanya. Ni lazima tuondoke na Mlawali kwa sindano.
Unaendelea na upuuzi wako au nikuweke kwenye chupa kama mwenzio?
Acha tuone kama utaweza kunizuia kumchukua Mlawali kwa sindano. Hauwezi, Mkindo.
Asharara. Mkuu, wale wadudu wametoroka. Na Shorwe anaonekana na nguvu za kizamani. Zimenipa wakati mgumu sana wakati nikipambana naye. Hivyo nimeshindwa kumkabili.
Acha visingizio, Sengo. Masailo wamemchukua Mlawali kwa sindano. Nakumbuka bila yule binti hatuwezi kufungua Black Hatan. Unajua nini cha kufanya ili kuongeza nguvu zako, lakini pia ili kunipa mimi msaada kwa kuweza kutimiza agano na kuwapata vigoli.
Asharara. Ndiyo kiongozi. Damu ya binadamu wanyonge inazidi kunipa nguvu ya kuona vile hata vilivyofichwa gizani. Hivyo natakiwa kujichaji ili nirudi katika hali yangu ya ubora kama zamani na kuendelea kuilinda ahadi yako. Nipe ruksa nikawashenyente.
Nenda, takutengenezea njia. Hakikisha unawapata mabikira 7 kabla ya jua la kesho kuzama. Damu yao itafungua milango ya kuzimu na kunipa uwezo upya na mimi kukamilika ipasavyo ili niweze kuwapata popote pale walipo. Nenda mshenyentaji wangu, nenda na kuamini.
Asharara. I am a disco dancer. I am a disco dancer. Tauponza. Watajua wajui simba la masimba sengo, malaika wa shari, shetani la kuchemsha.
Muda unakimbia na Sengo ameanza kuwinda na haandami roho za mashujaa tu, na sasa anatafuta utakaso wa damu ili aweze kumsaidia Mkindo kuingia katika himaya ya siri.
Mtukufu Sona, umesema tunapaswa kuungana na kina Shazadi, na kama unavyojua Shazadi yuko nusu kifo na Shorwe haaminiki kabisa. Tunawezaje kuwapata ili kukamilisha hili?
Na vipi kuhusu Sala na mimi? Na sisi ndio walengo wakuu wa Sengo akiwa anatafuta mabikra kwa ajili ya kuongeza nguvu zake pamoja yeye na Mkindo. Huoni kama ni hatari kwetu?
Ndio maana hamtakiwi kupoteza muda hapa. Mwasi, wachukua uende nao kwenye mji wa Nyabinda. Huko ndiko anakopatikana Shorwe na Shazadi, na kwa sasa anamfanyia matibabu Shazadi.
Na mkifika huko, jaribuni kuunganisha nguvu zenu nyinyi wote watatu, wewe Mwasi, Shazadi na Shorwe. Hiyo ndio itakuwa njia pekee ya kumshinda Simba la Masimba Sengo ili asiweze kufanya maafa katika vijiji vingine.
Binti,
Wewe ni nani? Unataka nini kwangu?
Asharara. Mimi ndo Simba, Simba la Masimba Sengo, malaika wa shari, shetani la kuchemsha. Ukikutana na mimi basi kifo halali yako. I am a disco dancer. I am a disco dancer. Sharara.
Unahisi ili jukumu tukilivalia njuga litakamilika kweli? Maana ukitazama ima yetu ina nguvu kubwa, ina nguvu ndogo sana. Hivi kwa nini tusitafute msaada?
Msaada? Msaada gani unazungumzia wewe? Wakati watu wenye nguvu Mkindo ameshaangamiza tayari. Unafikiri unaweza kupata msaada na sisi kupata Black Hatan?
Ni sawa, upo sahihi, lakini mimi naona kuna umuhimu mkubwa sana kutafuta mashujaa wa zamani. Huenda wao wakawa chachu wa kufanikisha swala letu sisi, maana bado hawajajidhihirisha. Huenda wao wakawa na lolote lile la kutusaidia.
Chibi, unapaswa utambue hakuna msaada usiokuwa na malipo, na malipo ya msaada ni uhai. Je, wewe uko tayari kutoa uhai wako kwa ajili ya kupata msaada? Au unafikiri wewe huo msaada unatoka bure bure?
Sasa Mapombe, unadhani tutafanya nini ili ukoo wetu uweze kuwa salama na tuweze kufanikiwa kuipata Black Hatan?
Hatuna namna, inapaswa twende kwenye mizimu yao ili waweze kutupa mwongozo. Unapaswa utambue kwamba kuna mashetani wakubwa sana wameshafunguliwa tayari, na inabidi tukamilishe hili kabla Mkindo hajaimarika na Mzidole hajaamka kule kuzimu. La sivyo, tukichelewa kuna laana kubwa sana itakuja na dunia itakuwa hatarini.
Sawa, nadhani hatuna muda wa kupoteza katika hilo kiongozi, maana kadri tunavyozidi kuchelewa na kupoteza muda ndivyo tunavyozidi kukisogelea kifo chetu.
Jitokeze. Kwa nini unanifuatilia wewe, mbea wa mji? Unataka kugundua nini? Labda
Aku, mimi hata sikufuatilii.
Kwanza nikufuatilie unifaidike na nini? Mimi nilikuwa napita pita zangu huko natafuta matunda. Si unanielewa? Kote mimi sikufuatilii wewe.
Mama Ndege, hivi unajua hakuna raha kama kusikiliza uongo ambao ukweli wake unaujua? Wewe ulikuwa unanifuatilia, alafu hapo unanidanganya. Sasa kitu usichokijua, mimi nakufahamu kuliko hata unavyojifahamu mwenyewe. Ila tuachane na hayo. Hebu nipe habari mpya, maana nakujua huwezi kukosa habari mpya kabisa, na ukinipa hizo habari nitakupa unachokitaka.
We, usiniambie. Usije ukaniponza lakini. Umeniambia utanipa zawadi. Utanipa zawadi gani ili nikupe umbea? Hapa ndo shamba la udaku mwana wa Zungwena. Yaani, hapo unapata habari zote za kimataifa. Yaani hakuna hapo utakachokikosa.
Mimi nakujua vizuri sana. Wewe ni domo kapu. Ila usijali, nitakupa Mariamu binti wa mfalme. Maana kwa ninavyokujua hauna starehe yoyote unayoipenda zaidi ya wanawake. Je, hautaki kumiliki mwanamke mrembo?
Jamani, mbuto mtonyo tololo. Yaani hapo ndo umenipatia. Yaani hapo mimi nitakupa umbea wote unaotaka. Yaani nimkose Mariamu mtoto mrembo kama yule? Siwezi nikakubali. Haya sasa, ngoja nikupe umbea. Maana si unataka umbea, ngoja nikupe.
Alibakaya. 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 Alibakaya.
Alibakaya.
Chenyentangeta, chenyentangeta. Chenyentangeta, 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 chenyentangeta. Chenyentangeta, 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 chenyentangeta. Ta. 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 Chenyentangeta, chenyentangeta. Impe shegere impe, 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 impe shegere impe. Impe shegere impe, impe shegere impe, impe shegere.
Colonials, ina maana bado unaishi? Nilijua umekufa kwenye vita kipindi kile. Hongera sana. Hongera kwa jitihada zako za kuipambania dunia. Nadhani najua ni kitu gani ambacho nakitaka kwangu. Ama nitakuwa sijakuelewa vizuri, Colonials.
Umepewa uwezo mkubwa sana wa kuzungumza na viumbe visivyotaka kusikia chochote, Mlawali. Sauti yako imekuwa kinubi na tungo za burudani kwenye masikio yao. Najua unajua nini nataka, Mlawali. Tafadhali naomba ufanye kwa ajili ya kuiokoa dunia. Fanya kwa ajili ya kumhamisha Mzidole ili laana iweze kupotea kabisa na Black Hatan itoke kwenye mikono ya watu wabaya. Tafadhali Mlawali.
Sawa, hilo ni jukumu langu, lakini kwa sasa nguvu bado, hivyo nitategemea ufunguo wako ili niweze kufika katika falme ya Malkia Sandra.
Umenifurahisha. Nitafanya hivyo. Hilo ni jukumu langu. Acha nitekeleze sasa. Fanya haraka. Baada ya jukumu hili, nina jukumu lingine la kwenda kumwokoa Mkundatoni. Nenda tafadhali.
Ije bam bam, ije bam bam,